Kwa hivyo aya kwenye Suratu Shura inatuambia kwamba qul la as'alukum alaihi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie Mtume siwatakeni ujira wowote isipokuwa mapenzi kwa familia yangu, kwa ahlu baiti zangu. Ndiyo kitu ambacho tunatakiwa tumlipe Mtume. Ukijifaharisha wewe ni Muislamu, ukiona mambo ambayo yanafanyika na watu ambao si Waislamu ni mabaya au kuna hawana tamaduni nzuri, unasema bora alhamdulillah nilivyozaliwa kwenye familia ya Uislamu na mimi kuwa Muislamu. Ukijifaharisha hivyo, hebu mpe zawadi Mtume ya kuwapenda kizazi chake. Al-Imamu Al-Hussein wakati yupo peke yake, ndiyo amebakia mwenyewe, kizazi chake kishatangulia kuuawa. Kabla ya kuingia kwenye uwanja wa mapambano, aliuliza na aliita watu kwamba hal min nasirin yansuruni, je, kuna yoyote ambaye atakuja kuninusuru? Hal min mughithun yughithuni, je, yupo ambaye atakuja kunisaidia? Kwa hivyo hii ndiyo falsafa tunayosema tukisema labbaika ya Hussein, japokuwa hatupo katika viwanja vya vita, hatupo kwenye zama ulizouliwa, lakini tunakuitikia wito wako, tutakusaidia, tutakunusuru kupitia nini? Kupitia kutoa ujumbe ambao wewe ndio uliuawa kwa ajili yake. Uliita watu waje kukusaidia kuibeba risala, kubeba ujumbe wa babu yako kuueneza. Hiyo ndiyo maana ya labbaik, na sio kwamba ukimsikia mtu aza labbaik, labda amekufuru. Hiyo inatakiwa ifanywe hija tu. Alafu mtu huyo huyo amekaa nyumbani na msuli wake, anapenda mkewe amuitikie labbaika mume wangu. Hapo hasemi kufuru, hasemi kufuru hii. Madrasa anafundisha akimuita fulani bin fulani labbaika ya ustadh, anaona he, sasa Uislamu huu fahari. Lakini akija hapa akisikia watu wanasema labbaika ya Hussein, anaanza hiyo kufuru hiyo. Sasa wewe uliitikiwa labbaika na mkeo ukajiona hiyo siyo kufuru, lakini Hussein akiambiwa labbaika ya Hussein, moja kwa moja huulizi falsafa, unasema huyo kakufuru, yani inakuwaje shirki? Who are you? Wewe nani? And who is Hussein? Na Hussein ni nani?